Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kufahamishe ama tufahamishane taarifa mbalimbali. Na rasmi klabu ya Simba imemtangaza Bernard Morrison ama BM3 ambaye amejiunga na wekundu hao wa Msimbazi leo tarehe 8 ya mwezi wa 8, kama ambavyo alisema Haji Sunday Manara kwamba wajiandae kuweza kumpokea rasmi. Sasa Bernard Morrison ataichezea Simba Sports Club kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na taarifa hiyo ambayo imethibitishwa na Simba baada ya kuweza kuiweka kwenye ukurasa wao wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuthibitisha kuhusiana na hilo. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, ni kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo taarifa hizi, na umkumbushe ama mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi zaidi kwa hapa Voice Kitaa TV kwenye Twitter pamoja na Instagram. Unaweza kuweza kutufollow huko na kuendelea kupatiwa taarifa zetu mbalimbali. Yanga rasmi mchezaji wao amewakimbia sasa, niseme hivyo, amzungumzia Bernard Morrison ambaye taarifa zake zilikuwa zikizungumzwa kwamba alikuwa na kesi na Yanga, lakini pia kesi ambayo ilikuwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu hapa nyumbani nchini Tanzania TFF, na lilikuwa likifanyiwa kazi kuhusiana na madai ambayo yalikuwa yanazungumzwa kwamba Yanga waligushi saini ya Bernard Morrison kwenye mkataba wake, na mchezaji huyo ambaye alikanusha kuwahi kuwa na mkataba wa kuitumikia Yanga baada ya mkataba wake wa miezi 6 ambao alisaini mkataba wa mwanzo kabisa ulivyoweza kuweza kumalizika, lakini baadaye ikaja taarifa kwamba amesaini mkataba mwingine wa miaka miwili. Lakini leo rasmi Yanga sasa huzuni tabaki kwao baada ya Simba kuweza kumtambulisha Bernard Morrison rasmi ambaye amesaini mkataba wa kuweza kuitumikia Simba kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa Simba Sports Club Tanzania. Wameandika Morrison is ready, halafu akaandika hashtag nguvu moja, na kwenye picha anaonekana Bernard Morrison akisaini mkataba au akikubaliana na Simba kuweza kuitumikia klabu hiyo. Sasa najaribu kuweza kufuatilia kwamba utakuwa ni mkataba wa muda gani, lakini rasmi Simba wamemtangaza BM3, amzungumzia Bernard Morrison, ataichezea klabu hiyo kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Na rasmi Morrison amewaaga Yanga sasa, ama si mchezaji tena wa Yanga, na baada ya purukushani ambazo zilikuwa zikiendelea, mambo mengi ambayo yaliweza kuweza kutokea hapo katikati, lakini mwisho wa siku yote yamemalizika. Labda nikukumbushe kile ambacho aliwahi kuweza kukizungumza, namzungumzia Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Ni kama walimwashia taa ya kijani Bernard Morrison na kumwambia aende popote pale ambapo anataka kwenda, baada ya kusumbuana kwa hapa na pale, ama baada ya ule usumbufu ambao ulikuwepo kati yao Yanga pamoja na Bernard Morrison. Kwa hiyo wakawa wamemwashia taa ya kijani kuweza kwenda popote, na popote ni Simba ambako ndiko ameenda. Sasa tusubirie mambo ambavyo yatakuwa. Huyu ni Hassani Bumbuli hapa, aliwahi kuzungumza kuhusiana na Bernard Morrison.
Sisi tunasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young African Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga Naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyiwa substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra. Na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda yani mumshauri asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga tena. Nawaombeni kabisa waandishi kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga, na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa, lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga aende huko, aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Nadhani umesikia ambacho amekizungumza Hassani Bumbuli. Zilikuwa ni siku chache hivi zilizopita, kama mwezi mmoja ama majuma kadhaa hivi, alizungumza kuhusiana na Bernard Morrison na jinsi ambavyo mambo yalikuwa yakienda. Kwa hiyo akaweka wazi hilo na baadaye tukaona Morrison sasa kweli akawa hazungumziwi tena na taarifa zake zikawa hazitoki kuhusiana na nini ambacho kinaendelea, lakini mwisho wa siku sasa ametambulishwa kuwa rasmi ni mchezaji wa Simba kwa mujibu ambavyo aliwahi kunukuliwa Hersi Saidi kuhusiana na mchezaji huyo. Aliwahi kusema kwamba Bernard Morrison ni mchezaji halali kabisa wa Yanga mpaka mwaka 2022 na klabu ambayo itakuwa inamhitaji basi inatakiwa kuweza kufanya naye mazungumzo ama wasubiri mpaka tarehe hiyo mpaka mwaka huu 2022 ndipo ambapo wangeweza kuweza kumchukua nyota huyo. Sasa naona 2022 imekuwa fupi sana na imefika ghafla. Simba tayari wameshakwisha kuweza kumnasa Bernard Morrison. Una mtazamo gani? Maoni yako ni yapi kuhusiana na usajili huu wa Simba wa kuweza kumsajili Bernard Morrison ambaye alikuwa mchezaji wa Yanga na wamemtambulisha rasmi kuweza kuitumikia klabu hiyo ya Msimbazi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na taarifa nyingine mbalimbali ambazo nitaendelea kuweza kukufahamisha hapa kuhusiana na mkataba ambao ameusaini. Je, ni wa muda gani ama hatakuwepo mpaka lini ndani ya klabu ya soka ya Simba? Yaache maoni yako na mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kutakia wakati mwema, lakini nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mpira sasa anaenda kuupanda kule maeneo ya Msimbazi na Kariakoo, Bunju kule.
Sisi tunasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga Naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyiwa substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Si timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra. Na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda, yani mumshauri asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga tena. Nawaombeni kabisa waandishi, kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga. Na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa. Lakini tulimlet down, tukamweka akawa wa chini, akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga, aende huko, aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Wape salamu.